Naam, karibu tena. Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imesema kuwa imeridhishwa na kasi ya upimaji ardhi katika vijiji vitano vya wilaya ya Mvomero katika jitihada za kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi wilayani humo. Akitoa taarifa yake baada ya kutembelea vijiji hivyo, mwenyekiti wa tume hiyo Fidelis Mutakyamirwa amesema zoezi hilo la upimaji litasaidia kupunguza na kumaliza migogoro ya ardhi iliyopo kati ya wakulima na wafugaji wilayani Mvomero. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Praxida Mtani kutoka mkoani Morogoro.
Mwenyekiti wa Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi nchini Fidelis Mutakyamirwa akiambatana na timu ya maafisa ardhi wa wilaya Mvomero katika vijiji vitano vya Hembeti, Dihombo, Mkindo, Bungoma na Kigugu imelenga kukagua kazi ya upimaji wa maeneo ya wananchi na kuweka mipaka.
Mara nyingi mapambano, mapigano, vifo vinavyotokana na magomvi kati ya wakulima na wachungaji. Kwa hiyo kazi moja ya tume ni kuhakikisha kwamba tunatafuta chanzo kwa undani na kutafuta suluhu ya kutatua hiyo migogoro ambayo imekuwepo miaka nenda rudi. Kwa hiyo tunapokuja hapa tumekuja kuona wataalamu kutoka Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi ambao wanashirikiana na wataalamu kutoka wilaya ya Mvomero ambao wanashughulika na kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vya wilaya ya Mvomero.
Afisa ardhi wilaya Mvomero Christian Aristides amesema licha ya zoezi hilo kugubikwa na changamoto, mwitikio wa wananchi bado ni mkubwa ambao unatia matumaini ya kufanikisha zoezi hilo.
Mwitikio wa wananchi uko vizuri, kwa sababu awali tunapofanya zoezi hili, awali kwanza tunafanya mkutano mkuu kuandaa kwamba kabla ya kujaza hizi fomu tunawajulisha kwamba sasa tunakuja na zoezi hili. Kwa hiyo na mwitikio umekuwa ni mkubwa, kwa sababu wananchi wote wenye vipande wamejitokeza kuja kujaza fomu. Na nikienda katika swala hilo, dhumuni kubwa la kuweza kumilikisha kila mtu kipande chake ni kuweza kusaidia kwamba kila mmoja afahamu miliki yake iko wapi, inakuwa ni rahisi kuweza kutunza miliki yako.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliojitokeza katika ziara hiyo ya mwenyekiti wakapongeza jitihada hizo za serikali, huku wakilaani tabia ya wafugaji ya kubomoa mipaka iliyowekwa kisheria na serikali katika maeneo hayo.
Kusema ukweli, hali itakuwa bado kiundani, ukweli itakuwa bado. Kwa sababu gani? Mimi nitakuwa na hati miliki na eneo ni langu, lakini yule bado atakuja na ng'ombe kinguvu, atapitisha. Nitapoita walinzi, yani polisi, jamani, yeye wamevamia kwenye eneo langu, anakuambia ah, haina shida, mbona sisi hata kitukamata tunakaa ndani tunalipa tu eh? Tena huna uwezo wa kuwashika wewe tu kama wewe, unaona, huna uwezo, utaenda kuripoti kule, ekako ishaharibiwa.
Hili zoezi litakuwa ni utaratibu utakuwa mzuri wa kuweza kupunguza matatizo haya wakulima na wafugaji. Nawaza hivyo kwa sababu mwanzoni mpaka wenzetu wanasema eneo lote la kwao, kwa sababu utaratibu kama huu ulikuwa hujafanyika wa kumilikishwa kuwa ili eneo lako unalimiliki kisheria. Mwanzoni utaratibu huu ulikuwa hujafanyika. Kwa hiyo ukifanyika utaratibu kama huu, hata yule ataogopa kuingia kwenye hilo eneo lako.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.